Hey! Wa! Ati kwani Mungu niko wangapi? Si Mungu ni moja tu. Okay. Let's trust in God. Hii case itaenda successfully only if I hope this guy, this is a Luo guy, anakaa Mjaluo. Ako very serious. Huyo achukui ongo, huyo hawezi chukua ongo. Sijui sisi Wajaluo hatuko njaa na pesa sana. Tunaona hata nikiangalia kule kesi ile ya Tieno. Atino has a good heart by the way. Nitakuja na hiyo analysis baadaye pale kwa Brighton the PL. Wajaluo nao wapendangi pesa, sijui kwa nini. Lakini Tom, tulikuwa na ofisa mwingine anaitwa Tom. Oi, na Mark. But it depends on how you've gone through training, through class. Class yako uliattend wapi? Eh? Ah. Hey, lakini hiyo kesi itafanyiwa offline, lakini ndio anakasirika. Ndio anasikia mbaya sana penye hiyo kesi itafanyika offline. Ndio amependa kuonyesha watu kitu anafanya. Ndio maana atoboangi. Ndio maana kesi inamuwinda after this, this one, this, this one. This, this one, this kutoka hii na hii, kutoka hii ni hii, kutoka hii ni hii. That's why unaona cases never ziishi. Sasa saa hii si wakati wa kutafuta unga, Mr. Senior. Saa hii si wakati wa kutafuta unga. Saa hii weka unga X kidogo. Unga X. Weka unga X. Saa hii tunatafuta gari yako na tunatafuta haki ipatikane. Ukishapata gari ndio sasa unaweza endelea na mambo ya unga. Baby ya rekodiki, hiyo huwezi record. Wacha huyu jamaa afanye kazi yake venye anataka. Uzuri asiuliwe ama asiongwe. Asiongwe, asibribiwe ama asiuliwe. Tuombe Mungu kesi iende successfully. Kesi iende successfully. Eh? Successfully. Ikienda successfully, sisi sote tutakuwa na furaha. Naona kesi zinazaa tu. Kutoka hii hii kwenda hii hii, kutoka kwa hii hii. Mtoto wa mtu hata wako msituni hatujui tuko ako wapi. Msichana wa mtu maid wa Senior Dave. That's the only person unalelelea. Wamesema they want to track this man. You want to track him. Is that right? After tracking him, what will happen off camera? Sisi hatujui. Bora apatikane. Bora aregeshe gari. Sasa lakini tulikuwa nimetamani sana nione venye huyu jamaa anafanyiwa. Lakini haitawezekana. Itabidi Senior Dave's fund, mtabidi muzoee. Mtabidi muzoee. I'm very sure that they are going to arrest that guy. And Senior Dave is going to get back his car. Wenye walisan kienyeji barabarani, gari hiyo gari imepatikana. Hiyo gari imepatikana live. Kuna kitu hapa inanisumbua akili sana. Unajua huyu prosecutor huyu knows everything. Na but kitu sielewi. Wakati walikuwa wanauza hii gari, mbona walikuwa wana record wanatumia Senior Dave? That was my big question and that was my big worry. I wanted to know the reason why walikuwa na record Video kama unauza gari alafu unatumia senior. That's what we want to know. What the benefit of sending that process ya kuuza gari ilikuwa ina maana gani? Can someone elaborate this into capital letters? Explain it this one into details. Recording and sending Senior Dave's sending to Senior Dave how you sold that car. Ilikuwa na maana gani? Mlikuwa mnamaanisha nini? Ndugu zanguni. Are you people sure that huyu jamaa amesema anaenda kutuma watu wake ground walete huyo jamaa? Do you think it's going to be a very easy mission? Na do you think huyo ofisa atafanya hiyo kazi bila kutaka mafuta, bila kufanya nini, kila kitu, kutaka kila kitu? No. It's not going to be very easy mission. Utapata hata amedrop hiyo case. Utapata ameongewa huko off camera, achukue pesa, apee Dave hiyo jamaa, mambo yake imetushinda. Dave utafanya nini? Wewe utafanya nini? Hapa ndio mtume huyu mtume wako, nisikia huyu Mungu anaingia kwa tumbo ya Elvis, sasa anakuwa Mungu. Ende alikudirect akwambie, "Bwana Wachanga, unajua mimi sitakangi mwenye ananipima bangi." Yeye huyu mtume ndiye angedirect aseme huko mbele mnaenda, huyu jamaa hataangwa huko, ni sawa, gari utapata. Here we don't want to get swag. Mimi najua kitu mtume amesema inakuwa hivyo. Mtume kwama wa... By the way, kuna kitu nimerealize. Hao watume wanga wanakuja tu wakati wa pesa ingine inatakikana ichangwe. Hii ni episode nakuja nayo. Subscribe, like and share.